Nilielezea taarifa ya Benard Morison. Unajua Benard Morison, Watanzania, mimi nashauri wachezaji wa Kitanzania wasiwe na akili kama Benard Morison. Wakiwa na akili kama Benard Morison hawatofika mbali hata kidogo. Morison kasumbua kwenye klabu ya Simba, kasumbua kwenye klabu ya Yanga. Nilifikiri kusumbua kwake kote ana dili kubwa, ana dili kubwa ambalo madili hayo yatamvusha na ataendelea karia yake itazidi kukua. Anafanya ujinga, upumbavu wote. Leo anasajiliwa Bangladesh. Bangladesh. Nataka nikupeni story ya Bangladesh. Bangladesh. Hakuna mchezaji mkubwa kwenye ligi ya Bangladesh aliyesajiliwa. Hakuna. Mshahara mchezaji wa Bangladesh anayelipwa pesa nyingi Bongo hapa haizidi 1,500,000. Bangladesh 1,500,000. Nimefuatilia wachezaji wote. Mchezaji anaongoza kwa kulipwa mshahara mkubwa anachukua sio milioni 1 pale Bangladesh. Hakuna mchezaji anachukua milioni 2, milioni 3, hakuna ya Kitanzania, hakuna. Benard Morison kaenda huko. Unajua kwa nini kaenda huko? Kaogopa aibu. Kaogopa aibu. Kaona nikisajiliwa hapa hapa da nitaonekana kweli nimeleta dharau hapa Tanzania, alafu ile napata vilabu vya ajabu ajabu. Hata wakati yupo Ken Gold nadhani kauli zake umesikia, oh, ni kuja hapa kupata ile kama warm up tu fulani, kuna timu kubwa huko naenda kusajiliwa. Timu kubwa wenyewe Mohammed Sporting Club ipo Bangladesh. Timu haina mwelekeo, timu haishiriki michuano yote mikubwa. Timu wachezaji wakitoka uwanjani wanaenda kulima mpunga, wengine wanaenda kuvua samaki, kwa sababu ndo kazi zao pale Bangladesh. Wachezaji mpira unaofanya kama extra, hawaja concentrate, na ndio maana hata wadhamini wa ligi ya Bangladesh hawatoi pesa nyingi, kwa sababu wanaona watapata hasara. Moja ya ligi masikini kwenye bara la Asia ni Bangladesh Premier League, ndio ligi masikini, wadhamini wachache, pesa haina. Yaani mpaka Wahindi hawataki kucheza pale Bangladesh, alafu Benard Morison kaenda pale. Aibu kwa Benard Morison.